Alichanganyikiwa, ni yule urembo anaona anachanganyikiwa kusomesha vizuri taragu. Aisoro, Manza akaenda kufuatilia. Ikifika saa 1 hivi na saa 2, jamani trafiki. Lazima mchote chote shilingi 50 50. Yaani kwa siku anafanyaga kazi kama tano. Unaona? Mpaka jamaa akampa loan. Unaona? Akapewa loan ya ile bike na aliweza kuilipa. Akamaliza. Kwa hivyo Manzi akamwambia, akaambia ule jamaa ya kwamba wewe usiogope, Fasu si mtu mbaya. Unaona? Fasu sio mtu mbaya. Kwa hivyo kwa ile harakati mtazamaji, huyu Manzi na Fasu walipendana. Na nataka tupelekane vizuri, sababu huyu ni Fasu na kuna mtu mwingine tumeona ako kwa library wanafanana sana na Fasu. Lakini Fasu jamaa ndio unasikia basi hapa amekuwa missing kwa masiku, haijulikani alipotelea wapi. Alright. Sawa sawa. Manza kazidi kuelezea venye basi hapa jamaa alikuwa walifuatana fuatana wakafuatana fuatana. Jamaa alikuwa akipata pesa na kuja analipa loan yake. Akipata pesa na kuja analipa loan yake. Siku moja kuna kijana hapa ambao naye alikuwa na shida. Pesa yenye Fasu anakuja nazo anazichukua kwa sababu hii nyumba imelea watu wengi, kwa sababu wengi ni ma-orphanage. Unaona? Sasa Fasu alichomoka hivi majuzi aende kutafuta pesa ndio wakuje kulipa loan enye baba alikuwa amekopa wa lile nyumba sasa. Lakini kwa masiku kadhaa hajawahi rudi nyumbani. Wengi wao wanajua ya kwamba haliweza kuya, maybe ameiaga dunia. Lakini ulisikia basi kale katotoka akimwombea kwa Lord Krishna. Ngarau basi hapa Mungu aweze kumrejesha uhai, sababu bila Fasu lile nyumba likichukuliwa, wale maorphanage wote wenye wanaishi kwa lile nyumba wote watakosa makao kwa sababu ya kuwa na deni ya milioni 2.5 wa ama pointi tano yani. Asante sana. Yes, Manza kashidi kuelezea mambo mengi ambayo walifanya na Fasu. Fasu ni mtu wa watu. Fasu ni mpenda watu. Venye walipelekana hadi wakaeza basi hapa ni kuja kuwa wamefall in love. Yaani wamependa na yule manzi kale kabaika ambaye alikuwa anaomba kaskuta alipata. Sasa huyu mzee aliuliza, na huyu Fasu ni nani? Na tangu nikuja hapa mbona sijamuona?
నిండా responsible.
Eh?
వాళ్ళ నాన్న పెంపకం sir.
వాళ్ళ నాయన పెంపకమా?
Huyu ni mtu aina gani anafanya kazi kama tano kwa siku?
చిన్నాయన.
Na tangu nikuja hapa sijamuona.
ఆయన అయితే కాదు కదా.
Sir, అది మీకెలా తెలుసు?
అంత లోన్ ఇచ్చేటప్పుడు ఇంతైనా ఎంక్వైరీ చేయబమ్మా.
వాసు మాత్రమే కాదు సార్, ఇక్కడున్న వాళ్ళందరూ అనాథలే. ఒక్క అంకుల్ వాళ్ళ అబ్బాయి కౌశిక్ తప్ప.
ఈ మాదిరి కూడా
Ya, akamfahamisha kuna aka katoto ambao kanapita na wheelchair kalipata ka accident.
Sir.
Fasu anang'ang'ana namna ambao pesa itapatikana basi hapa kafanyiwe surgery ili basi hapa kaweze kutembea. Akaambiwa hawa watu watoto wote, hawa watoto ambao unaona hapa ndani wengi ni maorphanage.
కి కాళ్ళు విరిగిపోయాయి. ఆపరేషన్ కోసం సేట్ దగ్గర అప్పు చేశాడు. ఈ 4 years నుంచి వాసు అంకుల్ చాలా కష్టపడి 25 lakhs ready చేశారు.
Ya, unasikia ni 25 lakhs. 2.5 million ambazo zinahitajika. Kumbe kuna siku mzee alienda akakopa zile pesa, akafika njiani akanyang'anywa. Kunyang'anywa wakati ametoa tu kwa benki, akatoa mwenye alikuwa anamnyang'anya, kumbe.